Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Watoto sita wameuawa na wanne kujeruhiwa kwa kucharangwa mapanga na mwanamke aliyejulikana kwa jina la Nana Maganga mwenye miaka 35 anayedaiwa kuwa na matatizo ya kiakili. Hata hivyo, mwanamke huyo ambaye ni mkazi wa kijiji cha Luzuko, kata ya Mazibaziba, wilaya ya Nzega mkoani Tabora, naye aliuawa wakati akidhibitiwa na wananchi. Imeelezwa kwa tukio hilo limetokea majira ya saa 11 alfajiri. Aidha, amefafanua kuwa kati ya watoto sita hao, watano ni wa kwake mwenyewe na mmoja ni wa kaka yake. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Emmanuel Nlei akithibitisha kutokea kwa mauaji ya watu hao alisema Nana kutokana na tatizo lake la ugonjwa wa kiakili alikwenda kwa mganga wa jadi ambaye ni shemeji yake kwa lengo la kupatiwa matibabu, ndipo mkasa huo wa kuwakata kwa panga watoto wake ambao walikuwa wamelala nao katika chumba kimoja ulipoweza kutokea. Kamanda Nlei alisema kuwa walipomdhibiti Nana wakati akitekeleza mauaji hayo akiwemo shemeji yake, walidai walimdhibiti kwa kumfunga kamba, ambapo baadaye mwenyewe alikunywa sumu na kupoteza maisha, jambo ambalo hata hivyo Kamanda Nlei amelikanusha. Alisema jeshi la polisi linawashikilia watu watano wakiwemo mume wa Nana na mganga wa jadi kwa tuhuma za kumuua Nana, na kuongeza kuwa upelelezi wa tukio hilo unaendelea ili kujua nini chanzo cha mauaji hayo ambayo yamesababisha vifo vya watoto wadogo wasiokuwa na hatia. Aliwataja watoto hao kuwa ni pamoja na Pala Masanja mwenye miaka 3, Shija Doto mwenye miaka 2, Nyawele Doto mwenye miaka 2, Sida Doto mwenye miaka 5, Kulwa Doto miaka 4 na Doto Doto mwenye miaka 4 pamoja na Nana mwenyewe mwenye miaka 35. Aidha, aliwataja watoto wengine waliojeruhiwa katika tukio hilo kuwa ni Kundi Doto, Nembwa Doto, Milembe Masanja pamoja na Mwashi Masanja. Kwa upande wa mkuu wa wilaya ya Nzega Mheshimiwa Godfrey amesema tukio hilo limeiacha jamii katika mshangao na kuwataka wananchi wanapohisi ndugu yao ana ugonjwa wa akili kumpeleka kupata tiba vituo vya afya, hospitali ama zahanati. Naye mwenyekiti wa kijiji hicho Jilatu Lukwizu amesema wamejifunza na wataanza kutoa elimu dhidi ya watu wanaohusiwa wamerukwa na akili ili wapewe matibabu sehemu husika, sio kwa waganga wa kienyeji. Hii ni Kismaty TV, endelea kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa mbalimbali. Jina langu ni Pasco.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.